Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame kidogo.
Kweli Mungu mwenye uweza, jina lako na litukuzwe. Umetutendea mambo makubwa, hatutayasahau. Kweli Mungu, naweza kuinua mikono juu, ishara ya asante kwa Bwana. Jina lako
Litukuzwe, umetutendea mambo makubwa, hatutayasahau.
kweli Oh, kweli Mungu,
Kweli Mungu
mwenye uweza,
jina lako na litukuzwe, umetutendea mambo makubwa, hatutayasahau.
sisi Unaweza,
Unaweza, unaweza,
Shukuru Bwana kwa bidii kwa hivyo.
Unaweza, unaweza Bwana,
Unaweza,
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 unaweza, unaweza Bwana,
wewe unaweza,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
wewe mwaminifu,
mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana.
Oh, twashukuru,
twashukuru, twashukuru Bwana, twashukuru, twashukuru Bwana,
twashukuru,
twashukuru, twashukuru Bwana, twashukuru, twashukuru Bwana.
You are holy, you are holy, oh Lord. You are holy, you are holy, my Lord. You are holy, you are holy, my Lord. You are holy, you are holy, my Lord. You are holy, you are holy, you are holy, you are holy, Lord. You are holy,
you are holy, my Lord.
You are holy,
you are holy, you are holy, my Lord. You are holy, you are holy, my Lord.
You are holy,
you are holy, you are holy, my Lord. You are holy, you are holy, my Lord.
Holy,
you are holy, you are holy, my Lord. You are holy, you are holy, my Lord.
Takatifu,
takatifu, takatifu Bwana, takatifu, takatifu Bwana,
takatifu,
takatifu, takatifu Bwana, takatifu, takatifu Bwana.
Pigia Bwana Yesu makofi. Glory, glory, glory. Father, we give you praise. Father, we thank you. We give you praise, Lord. We magnify your holy name. We exalt you, Lord.
This is a new day that you have made, Lord. As we come here this morning, we join seraphims and all cherubims and all saints around the world. We give you praise, Lord. We thank you for your kindness. Thank you, Lord, for your power. Thank you, God, for your authority. We give you glory, God. Be magnified, Lord. Uinuliwe Mwokozi. Yale utendayo hakuna mwanadamu anaweza kutenda. Tunakutukuza Mungu. Tunasema asante kwa neema yako. Karibu tawale pamoja nasi, na kila jambo liende kama ulivyokusudia. Kila mmoja, hata kama kuna aliyeonewa na adui, lakini kwako ni mahali pa kupona, kwako ni mahali pa kupata haki. Oh Lord, we thank you. Yes Lord, yes Lord. Anza kutawala katika mioyo ya watu. Anza kutawala kwa mtu mmoja mmoja, kwa mwanamke pale. Kama kuna pepo amejificha pale, atolewe sasa. Anza kutawala. Ukiingia kwenye moyo hautakaa pamoja na pepo. Ukiingia kwa mtu hautakaa pamoja na pepo. Maana umesema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti na kufungua nitaingia. Kuna mmoja amefungua moyo wake pale. Unapoingia pepo hatakaa naye. Pepo atatakiwa kuondoka mara moja. Pepo unayenisikia, Bwana anataka kutawala mtu wake hapo. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Malaika tayari wako kazini kushughulikia kila pepo aliyekalia mtu ili Bwana apate kutawala sasa. Yes. Mawazo yetu yanatawaliwa na Bwana. Mioyo yetu itawaliwa na Bwana. Miili yetu itawaliwa na Bwana. Yes. Magonjwa lazima kunyamaza. Yes Lord, yes Lord. Tembea, tembea sasa, tembea, tembea. Chukua nafasi. Kanisa hili ni lako. Nyumba hii ni ya kwako. Chukua nafasi utawale Bwana. Reign, reign Lord, reign, reign Lord. Tawala Bwana, tawala. Yes. Karibu uwe nasi sasa. Tuko tayari kuendelea, uwepo wako ukiwa pamoja nasi. Yes Lord. Pigie Bwana makofi kwa imani. Pigie Bwana makofi kwa shukurani. Pigie kelele za shangwe. Yes Lord. Shangilie Bwana kwa kelele nyingi za ushindi. Yes Lord. Bado kidogo, ongeza kelele za ushindi. Ongeza tena kidogo. Ongeza tena kidogo. Aliyokutendea ni makubwa. Wenzio wamelazwa, wewe uko hapa. Wenzio wamekufa, uko hapa. Ongeza kelele za shangwe. Umepata neema ya kuwa hai katika ulimwengu walio hai. Ni kweli ulipatana na majanga, lakini umetoka salama. Shangilie tena Mwokozi. Glory, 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 glory. Receive the praise, Lord. You are worthy of it. Unastahili Bwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana wa mabwana. Imba kwa bidii. Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana. Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Nani kama wewe? Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Nani kama wewe? Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Hakuna mwingine. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili. Shangilie Bwana kwa makofi ukipata nafasi yako uketi mahali hapo. Yes. Waweza kukaa kwenye nafasi yako. Shike mkono jirani yako, mwambie hongera kukaa kiti cha muujiza.
Yes, that is praise for your miracle. Yes. Ni sehemu ya kupokelea muujiza wako. Shangilie Bwana kwa makofi hata kama umeketi. Alafu mshike mkono jirani yako, msalimie kwa niaba yangu. Nimekumisi kwa siku karibu 7. Ningetamani nikushike mkono, kwa hiyo msalimu mwenzio kwa niaba yangu. Mwambie ni salamu ya mchungaji hii. Amen. Mungu amekupa neema, uko hapa mahali pazuri. Na watu wamebanwa mahali, lakini uko hapa. Ni Mungu ametenda. Mungu ni mzuri mno, na ule uzuri wake anatamani kuudhihirisha kwetu. Kwa hiyo anatusubiri tukiwa tayari, yuko tayari kututendea. Mungu anatupenda.
Amen.
Shike mkono jirani yako, mwambie God loves you. Mwambie tena God loves you. Amen, amen. Nitumie nafasi hii kukusalimu kwa jina la Yesu na nikukaribishe katika ibada hii ya asubuhi. Unayetufuatilia kwa njia ya mtandao kutoka kila kona ya ulimwengu huu, ninakukaribisha kutokea hapa jijini Dar es Salaam, katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki. Karibu fuatane nasi katika ibada yetu ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Amen. Tunajifunza namna ya kutumia mamlaka uliopewa. Kwa nini tunajifunza kutumia mamlaka? Ni uwezo ambao Yesu aliwaachia wanafunzi wake ili na wao watuachie sisi, ili na sisi tuwaachie wengine, kama kitu ambacho kitatusaidia kuishi kwa ujasiri bila hofu. Maana ukiwa na mamlaka inakufanya sasa uwe na ujasiri. Hii haijalishi unavyosomeka kwa sasa, ila ukiwa na mamlaka itakusaidia wakati mwingine kujidai mahali ambapo ungelia, hapo ndipo utakapochekea. Yaani mahali pa kulilia ndio mahali pa kuchekea. Amen. Katika Biblia tafsiri ya Amplified Bible inasema, listen carefully. I have given you authority that you now possess to tread on serpents and the scorpions, and the ability to exercise authority over all the power of the enemy, Satan, in brackets, and nothing will in any way harm you. Listen carefully. Kiswahili chake manake sikia kwa uangalifu. Sikia kwa uangalifu. Listen carefully. I have given you authority. Nimekupa mamlaka. Manake ni kitu tayari already kimefanyika. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amepewa mamlaka, yeye hamtabishi shetani kama mtu anayetarajia kupewa uwezo wa kumshinda shetani baadaye, bali unatafsiriwa kama mtu ambaye tayari hata sasa unaweza kuanza kumpambana na shetani kwa sababu uwezo unao. Ni muhimu kila Mkristo afahamu kutumia mamlaka aliyonayo. Ni ukweli kama uliokoka sawasawa, mamlaka umepewa. Kama umeokoka sawasawa. Pana tofauti kati ya kubadili dini na kuokoka. Mamlaka hii haikai juu ya mtu aliyebadili dini, kwa sababu hata shetani ana dini. Lakini mamlaka hii inakaa juu ya mtu aliyeokoka. Kwa Kiingereza unasema mtu aliyezaliwa mara ya pili, the one who has already born again. Na ukizaliwa mara ya pili, Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya. Hupewi mamlaka kama ni mtu yule yule, unapewa mamlaka ukiwa tayari umebadilishwa. Wakorintho wa pili 5:17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, not vizuri, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana ni vizuri wale mnaosoma Biblia uwe unazingatia maneno jinsi yanavyotamkwa. 5:17.
Corinthians, 2 Corinthians. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo, huyu mtu anayekuwa ndani ya Kristo ndiye mtu anayeweza kupewa mamlaka. Watu wengi leo ndani ya kanisa lina watu ambao wamebadili dini, sio waliookoka. Lina watu ambao wengine wamezaliwa humo kama wanachama, wanajumuiya, lakini si waliookoka. Mamlaka hii wamepewa watu maalum. Mamlaka kwa mujibu wa tafsiri ya kibibilia ni nguvu halali ya kisheria kutoka kwa Mungu inayomwezesha Mkristo kushinda nguvu za giza ili kuenenda kuishi katika ushindi na kutekeleza matakwa ya Mungu hapa duniani. Lakini pia kwa mujibu wa tafsiri ya kawaida ya Kiswahili wanasema ni uwezo au haki ya kutoa amri, kutenda jambo kwa kuwa na madaraka kamili au yaliyokasimiwa. Sasa unaona, ukisha kula kiapo manake uongozi ama mamlaka husika imeridhika, ndipo unaruhusiwa sasa. Hiki ndicho kinachotokea kwa mtu aliye ndani ya Kristo, sio mtu aliye ndani ya kanisa, mtu aliye ndani ya Kristo. Shike mkono jirani, muulize uko ndani ya Kristo? Kwa sababu kuna watu wanadhani wakiwa ndani ya kanisa wako ndani ya Kristo. Unaweza ukawa ndani ya kanisa lakini bado uko nje ya Kristo. Na kuna mtu anadhani akiwa na Biblia tayari ni Mkristo. Kumbe Biblia hii ni kitabu ambacho mtu yoyote anaweza kukinunua. It's open for all. Manake kiko wazi kwa watu wote. Yeyote anayependa kununua Biblia anaruhusiwa. Kwa hiyo hauwi Mkristo kwa sababu ya kuwa na Biblia, na wala hauwi na mamlaka kwa sababu na Biblia. Tukiwa eneo moja ilikuwa na sio Ukerewe, tulikuwa na CGM, maana wale ndio wana neno, alafu wana nini? Wana nguvu ambao ndio mamlaka yenyewe. Na kwa vitu hivyo viwili wanasema tumemshinda shetani. Sasa CGM wakakemea pepo moja kwa binti moja Mkulia. Pepo zile zilikuwa zinatukana matusi. CGM wanafoka. Sasa wakagundua tutachoka mapema, wakajitengenezea vikosi. Kikosi cha kwanza kinakia mpaka sauti inaisha, haitoki tena. Hao wanakaa pembeni. Kinaingia kikosi kingine. Walikemea mpaka wote wakaishi, pepo limegoma. Huyo binti aliombewa siku hiyo wakamwacha. Kesho tena wakaamka naye. Kemea, pepo zimegoma. Siku ya tatu CGM wanasema hatukubali. Wakataja na mamlaka ninayozungumza. Tumepewa mamlaka, hamtuwezi. Sasa niliposogea pale mimi hata sijakemea. Kwanza namuonea huruma binti huyu, namna alivyoteseka namuonea huruma. Alafu nikaziuliza pepo, kwa nini mmewagomea kikosi chote hiki? Hamjui hawa ni watumishi wa Mungu? Kwanza likacheka. Likaniambia, hivi unadhani hawa ni watumishi wa Mungu? Aliye mtumishi wa Mungu kati yao anyoshe mkono. Umeona kazi hiyo? Aliye anayejihakikisha kwamba ni mtumishi wa Mungu kati yao anyoshe mkono. Hakuna aliyenyosha mkono. Hiyo inamaanisha wote walijishuku kwamba kila mtu ana dosari yake. Alafu akajitokeza kamoja sema hamna, mimi hata nisiponyosha mkono mimi nakukemea. Kakamwangalia. Alafu akamwambia hivi, ukumbuki usiku tulikuwa na wewe? Mimi sijawahi kuwa na wewe. Wala usituletee uongo hapa, hatukuwa na takuaibisha. Usiku hatukuwa na wewe ndani ya binti fulani chini ya mti. Kanyoe hapo. Kwa sababu pepo ni jeshi ambalo linawasiliana, zinajua. Unaweza ukawa umelikoroga Kigoma ukaibukia hapa. Alafu unabishana na pepo lililolipuka kwa mtu fulani hapa, Kumbe ni mtandao, wanajuana, wanajua. Unajua pepo, mtu akishakuwa na pepo ana alama ambazo popote unapoingia tayari pepo walioko eneo hili wanajua umeingia wewe ni mtu gani, wanajua. Hata wale ambao wanarogwa sana vijijini, anaweza kusema mimi nakimbilia Dar es Salaam, akiingia hapa tena wachawi wa hapa wanamtambua kwa alama. Kukashangaa mateso hayaishi. Yule kijana baada ya kumgundua akaanza kunywea, wakasema wewe ulikuwa unamtongoza binti fulani jioni, na huyu tunayemwombea ni mgonjwa tu ambaye yeye yuko hapo tu kanisani, lakini ameshatambua, pepo zimeshajua na tulikuwa na wewe ukiwa unatongoza mtu, alafu natania watu hapo ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kikosi chote kikaonekana ni CGM ambao hawajui vizuri kuitumia CGM. Na kwa maelezo zaidi wale wasiojua CGM ndio kitu gani, wala sio CCM, CGM ni neno la Kiingereza kwa ufupi ambao kirefu chake tunasema Christ Gospel Messengers. Ni kundi la vijana ndani ya kanisa letu ambalo linajishughulisha zaidi na Injili. Mwana CGM ni mtu anayewaza Injili. Hata akiwa nyumbani anawaza Injili. Injili maana yake ni kumsema Yesu na kazi zake, ni kushuhudia habari za Yesu. Mwana CGM ni mtu hata kama anafanya biashara lazima atachanganya mambo ya Injili. Kwa nini? Ni mtu aliyejaa Injili. CGM, Christ Gospel Messengers, ni mwathirika wa habari za Mungu na elimu ya Mungu. Hamwezi kukaa dakika au nusu saa hajachomekea kitu cha kiinjili cha kiyesu Yesu, maana ni mwathirika wa nini? Ameathiriwa. Unajua kuathirika sio kuumizwa. Unajua nikizungumza hivyo kuna mtu haelewi. Unasema tumefanikiwa kuliathiri eneo fulani. Maanake swala la kukava eneo fulani ni kama vile kuathiri. Kwa ni mtu ambaye ameathiriwa hata kiota usiku, mwana CGM. Mnanipata vizuri? Yeye huwa haoti tu anakimbizwa na simba, yeye anaota aidha anahubiri injili au anaota anaua simba kabisa. Maanake mwana CGM kwa ukili wake ni mshindi. Tuna neno, tuna nguvu, tumefanyaje? Tumemshinda shetani. Sasa kama unamshinda shetani wewe ni si mshindi, sio? Mwana CGM ni mtu hata ukitembelea kwenye akaunti yake ya Facebook lazima ukute vimejazwa vitu vya Mungu zaidi. Mwana CGM. Sijajua kama hapa ninao, maana natoa tafsiri kama ulikuwa hujui. Kwa sababu tunapojifunza kutumia mamlaka lazima pia na sisi tujijue. Huya sisi ni kina nani? Kwa hiyo kama ulikuwa hujui CGM ni nani, ndio nakwambia leo. Inawezekana ni mwana CGM mpaka umenunua t-shirt imeandikwa CGM, lakini hujui CGM ni kazi gani. Mwana CGM kama ni binti hawezi akagundua kwamba amesimamishwa na kijana kwa lengo la kutongozwa akakaa dakika 5, hairuhusiwi. CGM huwa hawezi. Mwana CGM ni mtu mwenye hisia za haraka za kutambua viashiria vya hatari vinavyoweza kumtoa kwenye reli au kwenye laini. Mwana CGM. Sasa pepo zikasema huyu sio nini? Huyu sio mtumishi. Na hawa wengine sio watumishi. Ndio nikagundua kuna kundi kubwa la watu wanaitwa wana CGM, lakini jina tu. Kanisa likibahatika kuwa na wana CGM watatu, hilo kanisa litakwenda viwango vya juu sana. Mwana CGM ni mtu asiyeweza kumaliza wiki bila kuleta mtu kwa Yesu. Mtu anayejua kutongoza vizuri hawezi kumaliza wiki hajazini. Si sawa? Si sawa? Anayejua kutongoza vizuri hamalizi wiki hajazini na mtu. Kuna mtu mmoja tuliwahi kuzungumza naye akaniambia, wewe unasema ni mtumishi na hujaoa, uko sawa sawa? Nikasema ndio, niko sawa sawa. Akasema labda ninyi mmejaliwa ama mbovu wewe, sidhani kama ni mzima. Akaniambia mimi mpaka tarehe ya jana idadi ya watu niliokwisha kuzini nao jana wamefika 73. Anasema mimi nikizini na mtu huwa naandika jina lake, naandika na tarehe. Anasema ndiyo maana. Kwa hiyo unajua kuna watu wamekuwa watumwa mpaka wanatisha.
Sasa kama ana 73, unadhani anazini na mtu moja moja kwa mwaka? Maana yake unaona huyu mtu kwa siku anaweza kuzini na wangapi? Nilisahau kumuuliza hilo. Kwa hiyo mtu mzuri wa kutongoza hawezi kumaliza wiki hajazini na mtu. Hivi kutongoza na kuhubiri ni kipi kigumu? Wanasema kutongoza ndio ngumu, lakini hiyo ndio inaweza, mtu anaweza kufanikiwa kuzini na mtu. Kwa hiyo CGM na yeye ni mtu aliyebadilishiwa. Kama mtu anaweza kutongoza kaweza mtu. Alafu ajabu niliyoiona leo hii, nimeona vijijini kijana na miaka 18 anatongoza mama wa miaka 50. Na mama hagomi. Akishapewa pipi tu ya mjini, safi. Ndiyo maana laana zimekuwa nyingi sana, kwa sababu uchafu ni mwingi. Lakini narejea hivi, akiwepo mwana CGM, uchafu wa namna hiyo anapousikia anachukua hatua gani? Kwa mujibu wa ile nguvu anayoikiri kila wakati iliyojaa ndani, inamwagiza, inamsukuma kufanya nini? Mwana CGM. Kwa mwana CGM ni mwathirika ambaye ameathiriwa na mambo ya Mungu, ndipo anapoweza kuviongea. Hawezi akamaliza wiki moja hajaleta mtu kwa Yesu. Kama ikitokea bahati mbaya, hawezi kufanya hivyo kwa wiki mbili mfululizo. Na zaidi sana hawezi kumaliza mwezi mwana CGM. Shike mkono jirani yako, muulize umemwelewa mwana CGM? Si kwamba ninaongea vitu ambavyo sijaviishi. Mimi nimekuwa mwana CGM kwanza, na sasa hivi ni mwana CGM. Maana tafsiri mbovu iliyoingia anasema CGM ni kijana. CGM ni mwanainjili. Ni mwanainjili. Mungu amenipa majukumu mengine ya kuwasimamia ninyi ili ninyi CGM muendeleze yale niliyokuwa nafanya. Hapa nina mashahidi. Kina Enoki wako pale, kina Beauty. Ilikuwa kila Jumapili tukienda kanisa lazima nina mtu. Lazima nina mtu. Alafu ni mbali. Mtu namwambia twende kanisani, anakuambia sina nauli. Mwana CGM, unaona ni uchungu kiasi gani mtu akose ibada. Kwa hiyo ilikuwa inabidi mimi namlipia nauli. Alafu anakuambia sasa nauli utanilipia na sadaka. Unamwambia na sadaka nitakutolea. Yes. Kwa hiyo mtu unampa nauli, alafu kabla mjaingia kanisani unahakikisha umempa sadaka na sio 100. Hiyo ndio CGM. Alafu unakumbuka wakitoka ibada sasa unakaa nao tena. Hebu niambie ni wapi mmetatizika? Kwa sababu neno lina misamiati mingi. Ni msamiati upi umekusumbua? Kwa sababu tulikuwa na ibada ya jioni, kwa ule muda wa mapumziko tunaanza kucheua. Tunacheua, mtu anacheua sasa, lile neno mimi sikuelewa. Na wewe umeelewaje sana? Mimi sikuelewa. Mwingine mimi nimeelewa kidogo. Mnacheua pale we, watu wanaelewa. Unashangaa mtu ananena kwa lugha. Hajanena kwa lugha sana neno likiendelea, ila ananena kwa lugha baadaye mkimaliza kufanyaje kucheua. Maana yake ndio limepata nini? Kibali. Watu nikawaaminisha kusali mbali na wakazoea. Hawakujitetea kwa sababu mwana CGM kazi yako ni kutoa tafsiri sahihi juu ya mazingira yanayomkabili huyu Mkristo mpya ambaye anahisi kwamba anaweza kujitetea. Leo hii ninajua kuna majirani zenu tena wa Kristo wameshindwa kusali, wengine mnakaa nao ila mmeshindwa hata kuwaweza. Huwezi kuwapa tafsiri ya neno la leo ili aone amepata hasara, huwezi. Nasema najijua mwenyewe tu. Hii inaonyesha si mwana CGM. Nasema tena, kanisa litakapobahatika likawa na CGM angalau watatu hata mmoja tu, kanisa litakuwa zuri sana. Kwa sababu likiwa na mwana CGM mmoja, tuna maana kila wiki tuna mtu mpya anakuja kanisani, mtu mpya. Na kwa mwaka kuna wiki 50 na ngapi? Kwa hiyo tunatarajia kuwa na watu 52 walioletwa na mtu huyu, na yeye akiwemo anakuwa 50 na ngapi? Unaona anakuwa 53.
Sasa jiangalie, wewe unazaa au ni tasa? Wewe unaweza kunena kwa lugha, ukimaliza hata hiyo lugha ulionena nayo haikusaidia hata kuishi mwenyewe tu. Una degedege sana. Yaani wewe mwenyewe tu una degedege. Na watu wanakujua kwamba una degedege. Ikipita sketi udenda unadondoka kama wa zile mbuzi za mabeberu yale. Mwana CGM hayuko hivyo. Shike mkono jirani, muulize umeelewa CGM? Kwa nini tumeenda huko? Kuna kitu Mungu amekusudia akiingize ndani. Ili usiwaze tu kutumia mamlaka kama umekurupuka, hujui what is authority. Mamlaka ni nini? Inatokaga wapi? Nani ni mtoaji wa mamlaka? Lazima huyu mtoaji wa mamlaka awe kielelezo kwetu, ili na sisi tuweze kuitumia hiyo mamlaka vizuri. Amen. Kwa hiyo bila mtu kuelewa lazima ni changamoto. Hatutaweza kutumia mamlaka kama hatujawa na sifa za kupata hiyo mamlaka. Ili tupewe mamlaka ni lazima tuwe na sifa za kuitumia mamlaka. Na nimewaambia, Yesu anasema, tazama nimewapa amri. Biblia ya Kiswahili. Tafsiri yetu ya Amplified inasema, listen carefully, I have given you authority. Tatizo la Wakristo wengi, kila mtu anajiaminisha, nimepewa mamlaka. Hii ya kujidanganya wenyewe, hii ya kujidanganya wenyewe imetuponza sana. Swala la kukubali kwamba nina mamlaka wakati sina, hii imetuponza sana. Ndiyo maana natumia mamlaka badala ya kuendelea kuvuka vikwazo. Vikwazo vinaendelea kukudidimiza. Hata ndoto tunazoota zinakuonyesha umedidimia. Kwa nini? Ni afadhali ungejua sina mamlaka, lakini nahitaji hiyo mamlaka. Na ninaipataje mamlaka? Angalau ingekuwa nzuri. Moja ya vitu vilivyowatesa watu ni ile hali ya kujikubali wakati hawana sifa. Wewe unajikubali darasani hausomi, ila unajikubali kwamba mtihani ukija, amina, piga zote. Wewe unapigaje zote? Labda kama ulifundishwa kimiujiza, au labda kama ni mchawi. Nje ya hapo mtu anafaulu vizuri kama amesoma vizuri, kama ana upeo mzuri. Maana kufaulu kunategemea kiwango cha upeo. Mwanga ni kiasi gani ndani yako. Na ndiyo maana niliwaambia siku moja, kumaliza elimu ya msingi hakukufanyi uwe na elimu ya msingi. Narudia tena, kumaliza elimu ya msingi hata kama utafanya na sherehe hakukufanyi ukawa na elimu ya msingi. Kwa hiyo ndio maana tuna watu wengi ambao ukimuuliza kwenye fomu, elimu yako elimu ya msingi, kwenye mabano darasa la saba. Sasa swali, una hiyo elimu sasa ya msingi unayo? Wengi hawana. Kwa nini hujui kupika vitumbua? Kutengeneza kitumbua huwezi. Elimu ya msingi haifundishi. Eti walimu hawafundishi shule. Si kuna masomo ya stadi za kazi? Si tulifundishwa kufinyanga mpaka vyungu. Mwalimu akatuambia sasa, sikiliza, wiki ijayo kila mtu aje na tope. Yes. Tukaja na matope pale kufinyanga vyungu. Ukikosea na kugonga kwenzi. Kufagia, si kila siku wanafunzi wanafagia. Leo binti anaolewa hajui kufagia. Mimi kuna wengine ukiwatembelea kwao, unaona huyu bora nisiende tu isiwe kesi. Maana mimi kufagia najua. Hapa nikimwambia mtu nitajie aina 5 za mifagio, hujui. Kwa hiyo ninahisi kukuta unatumia mfagio aina hii kwenye eneo ambayo sio lenyewe. Ni rahisi kukuta mtu anadeki kitandani. Na nimeona mara kadhaa, yes. Sio kwamba nasema, nimeona. Yaani mtoto ametapikia pale kitandani, jamaa anazoa dekio unakuta anafanyaje? Anafikicha sasa sina deki kitandani. Dekio ndio la kufutia kitandani sasa. Kwa hiyo kuna watu wamemaliza elimu ya msingi ila hawana elimu. Kuna watu wamemaliza form 4, sawa, wamemaliza ila elimu ya form 4 hawana.
Labda niwaulize, wangapi wamemaliza darasa la saba? Ni wengi eti. Haya, kati yenu wangapi wana elimu ya darasa la saba? Wengi wana robo yake. Wengi wana robo yake. Katika zile hesabu nao sema umefundishwa unaweza ngapi? Wengi hata kuhesabu hela hawana. Mimi nawaambia hivi, kuna vitu vingine Mungu anakubariki kwa level ya ulivyojipanua. Hicho Kiswahili kimeingia vizuri? Si unaomba Mungu akubariki sana. Wakati mwingine anakubariki kwa level ya ulipoishia kujipanua. Ndio maana mahali pengine panasema panua mahali pa nini? Maana yake nini? Maana yake anataka aongeze kama utapanua. Ukigoma sasa maana yake nini? Utaletewa size ya store ulionayo. Huwezi kuoverload. Na Mungu akikubariki zaidi ya ulivyojipanua, utaanza kutenda dhambi tayari. Kwa sababu ni mzigo tayari. Sasa muulize mwenzi, wewe umejipanua kiasi gani? Tukiacha hao walimu, nani anaweza kuandika milioni 10? Unitajie na zero ngapi? Lakini hapa pokea kwa bilioni, sio unapokea. Wewe bilioni unaweza kuniandikia hapo? Kwa nini Mungu akupe tatizo lote hili? Maana ni tatizo. Wewe unaweza 7,000. Yes. Na kizianza kuongezeka chuma uleta napata, unajua chuma uleta zingine zinapata mlango mkubwa tu kwa sababu pia hata ya mkao wetu. Maana zisipoibiwa utatenda dhambi kesho. Inabidi Mungu aruhusu tu ziibiwe. Kwanza uhudhurie na ibada. Si niliwaambia kuna jaribu, kuna mwiba. Vingine vinakupiga ili uhudhurie nini? Ibada. Maana jeuri ulio nayo ni kubwa. Wewe ukinunua smartphone wanahubiri ibada nzima, wewe unaperuzi tu. Sasa inabidi Mungu aruhusu ibiwe ili angalau utulie usikilize nini? Usikilize nini? Yes. Na ndio maana wakati mwingine tusishambulie shetani haraka, tupate tafsiri kwanza. Kwa nini Mungu ameruhusu? Wale wa Rwanda waliuliza lakini hawakusubiri jibu. Hivyo walijibiwa? Hawajatupa wimbo wa kujibiwa bado. Watakuwa walichoka. Walijibiwa? Maana wakijibiwa, kwa sababu cha kwanza sema kwetu ni kuzuri, nimepamisi, sio? Mungu akaruhusu baadhi, sema ngoja tutangulize wachache. Kwa nini Mungu ameruhusu? Sasa angewajibu angesema hamkumbuki mliniambia mmepamisi. Nilitaka nichukue wote, nikasema nichukue kwanza baadhi. Ndiyo maana nyimbo zingine ukiimba unaweza kaimbishwa na pepo. Mimi akija mtu hapa ni mwimbaji, tunakaa naye kwanza nisikie hii channel ya huu wimbo, source ya hii nguvu ya kuimba imetoka kwa Mungu au kwa pepo, ili tumsaidie. Kama ni pepo tumwambie ishia kwanza hapa hapa. Kwani hajaja mtu hapa naimba mpaka style zake mnakumbuka? Baadaye aliendelea. Pepo lilipotoka uliona tena wimbo. Pepo pia zina tabia kuleta wimbo. Na ndio maana waimbaji binafsi wengi hawako salama. Mwisho wa siku mmewasikia wamevuma, wamekuwa na umaarufu, alafu baadaye wakazima. Lakini kilichotoka kwa Mungu kinadumu. Yes. Kwa hiyo ni lazima tusikilize. Kama ni wimbo tusikilize yale maudhui, halafu tutafakari kidogo. Huu mtu anaimba wimbo ni nguvu ya Mungu au ni pepo? Sasa ndipo kwetu pazuri tunapakumbuka. Na wengi mliimba nakwambia mpaka leo mtaanza kwenda. Silaumu. Mungu sasa mbona umefanya hivi? Muulize salishaimba mara kadhaa. Unajua mimi naongea kama nabii, sawa? Au nimekosea kuambia hivyo? Lazima tuende na ufunuo. Hapa tunaweza nikawapa test kidogo tu. Wale ambao wameimba wimbo mpaka wakahisi kama kububujika, unyoshe mkono nikuonyeshe kazi moja. Kama haupo basi naendelea na kingine. Nataka nikupe mazoezi uone kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Wamesahau ni muda mrefu. Asimaanishi ni dhambi. Mimi na kitu tunataka kusaidia. Kwa sababu sisi tunasaidia ujue. Hata ukilaza mtoto na kwenda kukaangalia, kuna siku kanajigeuza na sawa kako karibu na kuanguka, unakasogeza tena. Yes. Kwa sababu kadri unavyoimba mpaka unasikia machozi, tayari milango inaanza kufunguka, muda wote unaweza kufanyaje? Unaweza kwenda.
Na kama umeonekana unaimba hata mara nne kwa siku, inabidi wewe waahirishe wengine, angalau wewe kwanza upewe priority, maana kiu yako kubwa. Sasa nimesema ombeni nanyi mtapewa. Na ukiomba mambo haya ndio yanajibiwa haraka kuliko yale mengine mnayoomba. Kwa hiyo ni vizuri pia hata kama unaimba wimbo huu, umeelewa huu wimbo ukoje na huu wimbo unakusaidiaje. Muhimu sana. Sio kama zile za walionizalishwa wamekimbia, kumbe wewe mwanaume wewe umezalishwa na nani? Tena nasema jana naimba mpaka nalia vile vile, utafikiri yeye wewe mwanaume tangu lini umeanza kuzalishwa na kukimbiwa? Kwa zingine ni nyimbo za kike, haipingiki. Sasa ule wimbo wa kiume ni wimbo wa kike. Sasa Nyabange, ule wimbo ni wa kike, wanaimba wanawake tu. Mwenye suruali wewe subiri za kwako. Yes. Sasa mimi ningesoma elimu ya msingi nikabakia kwenye elimu ya msingi, haya ungeyajua. Haya ungeyajua. Sasa mwanangu ni nini? Kusali kanisa zuri hakukufanyi uwe mzuri mpaka ukubali kutii. Maana maandiko yanasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa Mungu hakubariki zaidi ya ulivyojipanua. Kama upeo wako ni kidogo, anakubariki mpaka level hiyo. Kwa kweli, mpaka utakapopanua kiwango. Kuna mwingine amesoma ana nini degree akapata ajira, Mungu nibariki, lakini mawazo ya kusoma zaidi hataki. Sasa wewe unataka kubarikiweje sasa? Kunakuwa na viofo fulani unakuwa unapewa, lakini kama ungetamani hivyo basi ingia gharama, ongeza course nyingine. Angalau unakuja tena mwenzenu nina masters. Kama ulimshamwambia Mungu na umempendeza Mungu vizuri, umesha ndio hema yako umepanua ujue. Baada ya hapo unashangaa unafanyaje? Unapewa nafasi nyingine. Sasa baadaye tena sasa Mungu nibariki zaidi, lakini baraka zinakuja kwa sababu ubarikiwe ili iweje? Ubarikiwe ili iweje? Maana sasa mimi nikibarikiwa maharage sili, nikibarikiwa mboga mboga hizi msiani sigusi. Unaanza kula vitu vya kukupeleka kufa tena hapo. Kwa sababu unajua elimu nyewe watu niwasaidie kitu. Unajua elimu ni kuwa na uelewa. Elimu sio yale makaratasi. Ndio maana watu wamepambana mpaka kapata karatasi ya degree, karatasi tu. Lakini uelewa unaofuatana na ile karatasi unao. Kwa sababu msomi sio mpaka kuajiri kwenye ofisi yako. Kwenye jamii tunapoishi, mawazo yako na kuongea kwako, unaongea kama mwenye degree. Bwana asifiwe. Mimi vingine msiniulize, mimi niambie tu mimi ni sijui ni kozi gani. Vingine vyote hata ni kweli kabisa. Bwana asifiwe sana. Mambo magumu sana. Kwa hiyo kadri unavyojiongeza Mungu anaongeza nini? Hata mchungaji. Nashukuru Mungu ninao hapa wachungaji, pigie makofi kwa ajili yao, watumishi wa Bwana. Na watarajiwa wengine mlioko humu, maana nikiongea kuna mtu ni pastor na hajajua, ila kuna mawasiliano najua yuko anajua. Na mama wachungaji humu wamo. Ndio maana tunawapigia kelele, acheni uzinzi, acheni, maana ninyi ni watakatifu, ni watumishi wa kesho. Yes. Na mara nyingine huwezi kujua kwa sababu Mungu anaweza unashangaa tu. Kwani amani wewe kuota wewe ni mchungaji? Ni vitu vya kushangaza tu. Mimi hata sidhani kama nilikuwa na dalili za maisha zinazoonyesha mtu ni mchungaji. Eti mama uliwahi kuona dalili fulani? Zaidi ya kutengeneza zile basketi za miti. Ndio ilikuwa hivyo, labda ningekuwa fundi wa yes labda. Lakini tumeibukia hapa basi. Sasa na penye ukitaka uende zaidi, dunia inabadilika ujue. Tunapewa watu wote. Mwingine aligoma kwenda hata chekechea, lakini nakuletea tena na profesa aabudu tena kwako. Yaani mjinga kabisa yupo na msomi kabisa yupo, wote. Sasa kuwafanya injinia kama hawa wa kusikiliza napo ni nini? Ni kazi. Wewe tumesema nimemaliza la 7 au la 4. Injinia atakusikiliza. Alafu siku hizi kuna viburi vimeingia.
Ana uwezo tu akachukua tu kwanza hata Biblia unafikiri wanakuja nazo walio wengi hawasomi, hao wengi hawatembei na Biblia sana. Hata hizi notebook saa nyingine hawatembei nazo kwa sababu wana utaalamu mwingine tumefundishwa kuchukua zile taarifa. Maana tulizoea wale wengine anabeba Biblia na notebook yake na kalamu na anakongota miguu yake huyo kiondoka. Sasa maana yake ni nini? Mungu anatuletea mawaziri. Sasa unakuta wengine kuongea kwenye natukana watu. Ndio maana niliwaambia mnapohubiri, mchawi yupo, hilo tunalijua. Lakini katikati ya wachawi mseme Yesu. Sio kutaja wachawi, mseme Yesu. Wachawi washituke waje, kumbe kuna Yesu. Na wakati mwingine upambane nao bila kuwaambia. Usiku akija watakutana na chamoto. Alafu kesho wasalimie. Bibi shikamoo. Wakati likatesa usiku. Na wengine unakuwa na wanasa na kunasia hapo kwenye kona. Kukikaribia pia asubuhi ndio uende nyumbani. Ikikaribia asubuhi ndo kanakuja kuachiwa na malaika kako hoi. Alafu ukipita pale asubuhi, bibi shikamoo. Unajifanya kama hujui kilichoendelea. Mwisho wa siku atakuja tu kuokoka. Amen. Kwa hiyo hata elimu hii ni muhimu hata kwenye ndoa mlikokwenda. Mwanamke usiridhike na kuishi eti hujui kutengeneza andazi ukadhani hiyo nao ni sawa. Siseme amina. Unadhani ni sawa? Kuna mabinti hawajui kupiga pasi kabisa, na kesho utaolewa hujui. Kuna wanawake hawajui kufunga hata tai za waume zao. Sasa mimi natakiwa niwe smart, inabidi ujue kufunga tai, mimi nikute. Ujue kumechisha. Hivi unajua kuna nguo ukivaa watu wanaangalia, yule amevaa amekosea, yani nikawa amechafua. Maana hujamechisha. Kuna kumechisha eti. Ndio maana hata harusi wanasema rangi ya ukumbi na watu wavae kulingana na nini? Na mwelekeo wa ukumbi. Kwa hiyo sije mkimaliza ibada fundisheni mabinti kufunga tai. Sifungishi ndoa ya mtu ambaye hajui kufunga tai binti, sifungishi. Ndio. Na wengine nimewaambia juzi, binti hujaolewa, mwezi mmoja hamia kwangu. Mama mchungaji apumzike kupika. Uhamie kwangu mwezi mmoja kabla. Ili nione unavyoniandalia chapati. Na mimi kama nilikuwa nataka kufunga, tafungua tu ili angalau tushirikiane kwenye darasa hili. Yes, ushirikiano. Sasa unapika chapati za aliyefunga, mimi nitazijuaje ni nzuri au sio? Nitafungua tu kwa sababu ni kwenye nini? Nayo ni huduma. Hamia kwangu. Upike chapati ambayo nikiikunja na kunjika, sio inavunjika. Nijue unapozidisha chumvi, nikikukemea unapopunguza kabisa chumvi haisikiki, yote nielewe. Na nguo ufue nione, unaweza kufua suti. Sasa nyinyi mnasema mimi nataka mume mzuri. Mume mzuri ni yupi? Ni mume anayejua kwanza, anajua kuvaa vizuri, sio? Mume mzuri anajua kuvaa. Sasa nguo yake hujui kufua. Na wenyewe wakishaona mambo ni mengi, ni majinzi tu yale ambayo tukisipolipiga pasi sawa. Na mikandao ni ile mingine ambayo akishafika tu hapo linabaki kama mkia, basi maisha yanaendelea. Lakini ukitaka mume smart kama mimi, kuna gharama. Ulize jirani yako, usimesikia kwa smart kama mchungaji. Lazima uhakikishe kwamba nikiwa busy naandika notes, unaweza ukang'arisha kiatu. Nikiangalia niseme kwa kweli mke ni mzuri. Ikiwezekana mtu anashawishika, kama sio kulipa mahari mara ya pili, ataanza kujenga gorofa kwenu. Yes. Lakini matokeo yake, kwa sababu huwezi kupika andazi haji. Yaani ili mume ale andazi nzuri au supu nzuri, lazima aende kwa mama ntilie. Sasa andazi nzuri kwa mama ntilie. Akila kwako mkikaa naye kila saa tumbo linaunguruma, kwa hiyo ni mateso. Kwa mara nyingi anasema angalau nipumue kidogo kama mama ntilie. Ndio kidogo anasema angalau najisikia vizuri. Matokeo yake unajua nini? Akigundua umetuma 7,000 kwenu, hizo kwenzi utakazokula utaeleza mpaka utashangaa. Kwa nini? Ana raha gani? Sasa unajua ninapofundisha kutumia mamlaka, watu wanadhani ni uwezo tu wa kutumia. Kumbe mamlaka haifanyi kazi kama historia yako sio nini? Sio nzuri. Mpaka aliyekupa mamlaka aridhike kwamba Unaweza kwenda kuitumia hiyo mamlaka. Maana yake ni kwamba mtu akikupa mamlaka ni kama vile yuko pamoja na wewe hata kama umemwacha ofisini. Ni kama vile yuko pamoja na wewe, unakuwa jasiri. Na ndiyo maana Yesu akasema, tazama nipo pamoja nanyi. Kwa sasa tukiwa na mamlaka, maana yake Yesu yuko pamoja na sisi. Ndio maana mwingine juzi nilimwambia hivi, ukiwa na mamlaka unaweza ukaitumia. Unataka kwenda mkoani, unaanza kuyatisha yale majini pale. Kama anakusubiri anza kuyazima, yaamuru na kuja. Sio yale maombi ya uoga. Baba Mungu naingia safari, Baba Mungu najua kuna ajali, kwa hiyo Baba niokoe. Acha maombi ya uoga. Kwa jina la Yesu, mimi ni hekima, nataka nije nyumbani. Nisikute jini hapo. Kama mmekaa vioni kule, muhame mapema kabla sijafika hata Chalinze, mwe mmeondoka hapo. Alafu naingia safi. Jini wameshafanyaje? Wameshaondoka. Unajua niwaambie hivi, mapepo mengine yatakuonea sana. Mmoja akasema hivi, kuna watoto ukiwazoea watakupanda kichwani. Yes, yatakuonea mno. Inabidi uijue mamlaka hii na uhakikishe unayo na uitumie vizuri, itakusaidia. Lakini changamoto zake ni maisha, ushuhuda wako unazuia hiyo mamlaka kufanya kazi. Huwezi kutumia mamlaka ikafanya kazi kama pepo wanajua kwa 70% bado wanakumiliki. Huwezi. Kwa unaweza ukamtisha adui kama unajiamini una mamlaka. Kwa hiyo ili tuwe na mamlaka ni lazima tupate ufahamu. Amen. Nilikwambia juzi kuna vyanzo vya mateso kama sita hivi nilikutajia. Wangapi wanavikumbuka? Ni wachache sana. Kama sita hivi. Kuna majaribu ambacho hiki ni kipimo kinachohusika kubainisha imani ya mtu au upendo wake kwa Mungu ama uvumilivu alionao. Hilo ni jaribu. Na unapojaribiwa kuna sababu. Baada ya kuthibitishwa uko hivyo, maana yake kuna mahali pameandaliwa kwa ajili yako. Ndiyo maana huu sasa ni mtihani. Ukionekana uko vizuri, ukawa mwaminifu katika haya madogo, unaweza mengine pia. Na ndiyo maana niliwaambia hivi, jaribu ukiona umelishinda, usiende kulala ukidhani ndio yameisha. Ukishinda jaribu ulilokuwa nalo, ujue lile lilikuwa dogo, jiandae kwa jaribu linalofuata, kubwa zaidi kuliko lile la kwanza. Lakini Mungu anaruhusu yote hayo, kadiri unavyoyashinda ndivyo anazidi kupata utukufu. Na ndio maana nikaongea na mtu mmoja juzi nikasema kuna ugonjwa mwingine ni ugonjwa sio wa mauti, ila ni ugonjwa wa utukufu wa Mungu. Yaani kuna mtu unaumwa tu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haukuui, ila ni ugonjwa tu ili Mungu ajitukuze kupitia ugonjwa. Sasa nitaeleza siku nyingine kuhusu hilo lile. Na ndio maana Biblia kuna mahali inasema shukuruni kwa kila jambo. Si rahisi kila namna hiyo. Lakini ni kwa sababu kingine kumbe kimekuja ili Mungu ajitukuze. Mungu alijitukuza kupitia Ayubu sasa. Lakini kuna kingine niliwaambia nini? Adhabu. Sasa mwingine amepigwa na adhabu, halafu anasema ninajaribiwa, mwenzenu naomba mniombee. Kumbe kinachoendelea sasa hivi sio nini? Sio jaribu. Badala yake ni nini? Na kwenye eneo la adhabu nikasema asilimia kubwa ya kanisa linapita kwenye adhabu. Kwa ushahidi nikakwambia soma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 mpaka mwisho. Yote utakayoyaona yawekee alama, alafu kwenye maisha yako tukuulize hayapo. Hujapata mawili au matatu. Wangapi wameenda kusoma? So, na wengine wamegoma vyote. Yaani mna shida mbili. Sio tena shida moja. Wangapi wameenda kusoma? Haya, Enoch ulipata mangapi? Ulikosa hata moja? Yako mengi. Nani alikosa hata moja pale hapo? Yaani hata moja. Kwa nini tulisema vile? Kwa sababu gani? Adhabu kama ndio inayoendelea. Maombi ya kuombea jaribu yana namna yake, lakini maombi ya kuombea mtu ambaye yuko kwenye adhabu ni toba. Na hakuna kitu kigumu kwenye maisha ya Mkristo kama toba. Na toba ndio inamfanya mtu aokoke. Ukikosea toba, unaishia kuwa mwana dhehebu hilo tu, mwana jumuiya.
Kuna watu wametubu kwa wepesi, lakini dhambi ile bado inapumua mpaka leo. Wamenifurahisha sana kule kijijini. Ukiwauliza fulani anasali, anasali hata naimba kwaya. Kwa hiyo wanasema kuimba kwaya ni yani wanaona ndio kiwango cha juu cha kiroho. Sasa zaidi watakwamba siku hizi ni mzee wa kanisa. Yaani ndio anaonekana za huyu ndio profesa sasa kwenye wokovu. Toba, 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 kitu kigumu sana. Ukikosea toba, wokovu unagoma. Ukipatia toba, wokovu sana. Shike mwenzio mkono, muulize, toba yako uliyofanya unahisi ulifanya vizuri? Maana kutubu ni sawa na kufua nguo. Kuna madoa mengine unashangaa yamegoma kutoka na yanatofautiana kulingana na jinsi yalivyo. Kwa hiyo sasa dhambi zote wanasema ni sawa kwa sababu mshahara wake ni moja, lakini jinsi ya kuzishughulikia zinatofautiana. Bwana asifiwe. Na ukitafakari hapo nagundua vingi kweli, vingi sana. Watoto wetu nashangaa wakienda shule, wengine wamegoma hata shule hawataki tena. Hii hali ya kukosa hamu ya shule kabisa ni ugonjwa ambao ugonjwa huu lazima, kwa lugha nyingine, ni pepo. Na hili pepo limeingia kwa mtoto, lazima limepata kibali kwa wazazi wake. Kama sio mama, lazima baba. Maana kuna mwingine mlijadili mimba tuitoe, kwa hiyo amezaliwa bahati mbaya. Kwa mujibu wa matakwa yenu hakustahili kuishi. Ni kama mmemkataa kabla hajazaliwa, si wa kwenu hata sasa. Ndio maana unashangaa mwingine hana utii. Kwa nini? Kwa sababu yani ile communication kwamba huyu ni baba au ni mama, mlimkataa tangu tumboni. Anakuwa wenu kwa sababu ya DNA, lakini ile connection hamna. Mlimkataa, mkajadili tu, amkutubie hiyo. Mkajadili, mama kakubali kidogo, baba akasema au tuahirishe. Mwisho wa siku mkajikuta kamimba kamekuwa, mwisho wa siku katoto kamefanyaje? Kamezaliwa. Ukapewa na hongera, umepokea hongera lakini sio zako. Sio zako. Ndiyo maana watoto waliojaribiwa kuuliwa wengi. Sasa tukiangalia heshima zao na wazazi zimekuwa hafifu. Majanga yameongezeka. Na humu wako waliojadili kuwa mtoto humu. Sasa mimi ni wana wazazi wote nyamani humu. Eti hajawahi kuwepo mtu aliyewaza kuwa kamimba katoto. Unadhani hayumo humu? Ulikatubia sasa, ulitubia zingine zingine tu. Alafu unataka mtoto afike chuo kikuu. Awe nani wakati mkataa? Anafika chuo kikuu anapata kazi, hamjuani tena. Hana mzigo na yani hasikii mzigo. Hata akisikia baba anakufa au mama anakufa hasikii kuumia. Maana mlimkataa, ile connection ya mtu na mzazi haipo. Bwana asifiwe. Haya masomo tunafundisha ni somo pana linagusa kule na kule ili lisaidie mtu. Unajua dunia bwana inashawishi vingi. Kutokana na uchumi, hii mimba kwanza tukuitarajia kutokana na uchumi. Niliwaambia mnaozungumza uchumi wengi ni maana yake wewe ni mchoyo ama ni mchawi. Kwa kuna waza kuua. Sijui nimekazia zaidi kwa hapo, nikimwambia aje kutubu atakuja kweli? Kwa hiyo watu wataona mimi ni muuaji. Hawa unaodhani watakuwaza na wao wana kesi yao. Utaisikia kesho. Najua neno linapoendelea linagusa mtu. Mtu mwingine anasemaje? Tatizo kanisani mimi nikija wana nisema. Ukiabudu kanisa ambalo unasemwa mara kwa mara, shukuru Mungu sana. Lakini ukiabudu natoka hujasema. Mbona Enoki tumemtaja hujasikia? Ukiabudu alafu hujasema, basi ujue kuna shida. Hakikisha unasemwa, inauma ila ni sindano. Yes, ya kukusaidia. Na ukiona unasemwa, shukuru Mungu. Wanafuatilia maisha yetu. Kazi ya mchungaji ni kufuatilia maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili tutumie mamlaka ni pale tutakapokuwa hatuna hatia kwanza kwa Mungu. Ndio tunatumia mamlaka. Tunaaminiwa, tunapewa mamlaka tuitumie.
Na watu watakapoanza kuwa sawa sawa, wako vizuri, na wanasema injili inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Injili inaanzia wapi? Injili na sasa moyo unamhubiri nani? Moyo unamhubiri nani? Injili inaanzia wapi? Yes. Kawaida wanasema injili inaanzia Jerusalem. Jerusalem yako ni hapa. Usiniambie umealikwa wakati mimi sijakujua huu unahubirije. Uhubiri hapa ni kuone kwenye Sunday school. Uhubiri hapa mchana kama nitaona unastahili unaweza. Nione injili yako haina ajali. Ukiniambia umealikwa nitasema sawa. Sasa unaalikwa, wao wanakujua mzuri, walikujulia wapi? Tulijuana kwenye Kasfeta. Aha, tuambie kumbe unaweza Kasfeta. Njoo hapa. Tuonje na sisi. Tukiona sawa turuhusu. Hapa Jerusalem. Jerusalem ya pili ni nyumbani kwako. Amen. Mwanamke asiyetii mume akaweza kusoma mistari, tukampa kuhubiri hapa, akahubiri akiwa na hiyo dhambi ya hawezi kutii mume, anatengeneza dhambi ya pili. Sema amina kubwa. Ukipangwa Jumatano utahubiri, au Ijumaa utahubiri, ama Jumapili utahubiri. Hiyo wiki hakikisha unakuwa mke. Amen. Ila kwa sababu ya mazoeo unaishi vyovyote tu, saa nyingine utashangaa unakuja kuhubiri hata kufulia mume hujamfulia, hata kijua, hata chai tu hujamtengea, yani unakuja ukiwa na kesi za kutosha. Hapo ndo kanisa limefia. Kanisa litaka lipate mtu ambaye akisimama ni mtu asiye na hatia kwanza nyumbani, ikiwezekana na kwenye jamii hana hatia, kama Timotheo. Listra wanamjua kuwa ni mwema, Ikonio yote wanamjua kuwa ni mwema. Ulize mwenzio, wanakujua kuwa ni nani? Hivi tukija pale mtaani kwenu tukakuulizia wanakuitaje? Salome, wanakujua pale mtaani kwenu? Hakuna mtu alikukuta huko chini ya mti umegandishwa na kajamaa. Mpaka watu watasemaje? Huyu naye ndo mlokole mwenzenu. Wanasema huyu ni naye mlokole mwenzenu. Unaona hiyo ni sawa. Lakini kuna binti ukienda kwake unamuuliza sasa, unamtafuta yule mama mchungaji hajaolewa, ile wanasema kwa maisha yake kwa kweli ni mama mchungaji. Yes. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili tutumie mamlaka na watu wanatamani, wanaanza kuzitumia kushambulia pepo na nini, ni sawa kabisa. Lakini lazima ujue hivi vyanzo vya mateso hivi, kimojawapo kinachokutesa ni kipi? Ni jaribu au ni adhabu au ni changamoto au ni janga au ni vita ya kiroho au ni vifungo vya giza? Ni nini kimojawapo? Usipopata tafsiri hapo, utatumia silaha ambayo sio mahali pake. Utatumia silaha ambayo sio nini, sio mahali pake. Na ndio maana nikasema kwa kurahisisha, sababu naona eneo kubwa ni adhabu sana na vita ya kiroho maeneo mengine. Lakini kasome Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 15 na kuendelea. Alafu yale unayoyaona yaweke mstari. Ikiwezekana yachukue yaandike kwenye noti. Alafu tafakari sana, tuanze toba. Kishamaliza toba, kuna mambo mengine Mungu atashughulikia. Na niwaambie hivi, ukitubu dhambi, maana unapotenda dhambi ina madhara ya aina mbili. Moja, inaharibu mahusiano ya mtu na Mungu. Kwenye kitabu cha uzima unafutwa. Alafu kwenye mfumo wa maisha inakuja kuathiri. Inakuja kuathiri. Sasa unaweza ukatubu kalia eneo la kurejeshewa mahusiano na Mungu, kaandikwa tena kwenye kitabu cha uzima. Alafu huku kwingine toba namba 2 sasa haujafanya ya maisha. Ukanena kwa lugha lakini huku maisha magumu sana. Na ndio Wakristo wengi walivyo. Kuna wengine kwenye eneo lao na Mungu sawa, ila kwenye mfumo wa maisha hapo wamepigwa mpaka wamelainika sana. Ndio shida ilipo. Ndio shida ilipo. Kuna vitu vingine huwa vinaendelea. Na maandiko yanasema kizazi cha tatu mpaka cha ngapi? Unashangaa vinatembea. Wewe utazuia. Vinaenda mpaka utakapofanya toba. Vingine vinaendelea kukufuata. Unashangaa siku hizi umemjua Mungu vizuri. Binti yako anakutia moyo, alafu unashangaa kesho anabebwa na kajamaa.
Kumbe kuna mambo yamesababisha nini hilo lifanyike. Kuna vitu vinafanyaje vinaendelea, tunavidhibitije toba? Na ndio maana sasa kwenye toba ukikosea kuna kazi. Somo la toba sijui kama kuna mahali wameliweza sana. Toba. Kuna mwingine ukimwangalia analia mpaka machozi, ila wameangalia zile movie za watu wanavyolia, kwa hiyo anaweza kutengeneza mpaka hisia, mwisho machozi yakaja, lakini hayako kwenye toba hasa. Ukaikosea. Toba ni kama kupika kitu. Ukipika vibaya utakula vibichi bichi. Toba ikiwa nzuri itampendeza Mungu, itakufanya uwe mtu mwingine. Bwana asifiwe. Sasa kuna jambo moja naliongea kila siku. Ile nasema enyi wake watiini waume zenu. Hivi na ile wiki iliyopita si nilizungumza? Wanawake wangapi wameweza kusimama? Wangapi wameweza kutii waume zao? Kuanzia wiki ile, na nitakuhoji maswali ambayo najua. Hali hii mkae. Nyamja kikuja kuna hakuna mtu. Hamna. Alafu nataka sasa utumie mamlaka. Yaani anasubiri tu nimwambie tunatumiaje anza. Kwa jina la Yesu natumia mamlaka. Sikiliza. Hivi vimazoea vya kuzoeana hivi vitakubadilisha. Na Biblia ilipozungumza hilo neno nasema hivi, kama kumtii Kristo. Kwa hiyo kwa maneno mengine unafanya kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Na mume ukimtii atakuwa mzuri. Mimi nakwambia atakuwa mzuri. Hayo malalamiko unayotuambia ni kwa sababu hujaweza kutii. Hujaweza. Mtu mmoja alisema hakuna mkate mgumu kwenye nini? Kwenye kikombe cha chai. Wewe ndio umefanya mkate mgumu wewe. Wewe. Kama umekaa karibu na mwanamke mwingine mshike mkono mwambie wewe umesababisha hivi. Sasa ni ubabe tu ulionao. Kweli ufue nguo ya mume itakate vizuri. Kwa hivyo wangapi wanajua kufua? Tawaletea zangu nione. Ufue vizuri, ufagie vizuri, utandike vizuri. Yaani hapa nikisema dharura tunaenda kwa watu kutembelea. Kuna watu utakuta vitanda vyao ni kama vile walikurupushwa. Hivi unajua kitanda kinaandaliwa? Inatakiwa mister anapotoka kwenye hizo tabu za kazini akirudi, anakuta kitanda akiingia kama Jerusalem fulani. Kimetandikwa na kuambia mwanamke anaanza shuka ya leo. Watu wengi wana shuka ya Jumatano. Yaani wana rangi ya Jumanne, wana rangi za siku. Alafu wana marashi, amepulizia chumba. Sebuleni kuna mambo ya huko, lakini chumbani ukifungua tu mlango ukiingia tu kuna marashi ya huko na huko. Sasa wanawake wengi hata perfume moja hawaijui. Hata zile za buku hawatumii. Sasa kama alienda juzi kwa kajamaa akakuta hayo mazingira, kwa nasi hamie kabisa. Mchungaji, mimi nisaidie, nirudishie mume wangu, yaani amenishinda. Amekushinda kwa sababu nguo zenyewe kufua ni kazi. Kwa hiyo badala ya kukutana na marashi, anakutana na harufu za jasho. Inabidi akae sebuleni. Sebuleni hapo watoto wanamvuruga, jiondokea. Wakati mimi nimelala huko huko mazima, tulale wana amani. Sasa we ndugu yangu, fagie vizuri, ufue vizuri, upike vizuri, upike vizuri. Sio kupika tu, upike vizuri. Mama dada, nasikia kuna kupika vizuri kule. Kuna ya kupika tu ya kupika, lakini kuna kupika vizuri. Halafu bado umkaribishe vizuri. Jamani. Kwanza siku hizi tatu peke yake utaona tu kuna sentence ataongea siku tatu tu. Wala hahitaji mwezi, siku tatu tu. Tena wakati mwingine siku moja tu. Na akute umeoga. Jamani. Unakuta umekaa kama mtu umezuka leo. Yaani kama kukutana na mzuka kabisa. Wakati uko kali yako ameshinda, naona watu waliooga. Unajua nazungumza hivi kwa sababu gani? Wengine hizi mamlaka nataka kuzitumia kwenye nisa lile jini lililokamata ndoa yangu. Nataka hapa nikalishughulikie. Ndugu, lile jini kutoa kwa sababu gani? Mkao wako tu ni jini tosha. Mkao wako tu ni jini tosha. Wala hatuhitaji jini la pili. Hilo tu moja linatosha.
Kwa hiyo yaani sijui wakati mwingine tusemeje. Yaani kuna vingine vinahitaji kabla hiyo mamlaka kukupa uitumie. Yaani mkao wako tu wakati mwingine unatosha kuleta amani. Hivi wanawake mbona mseme hata amina hivi siwaelewi. Mtanikumbuka. Mtaendelea kulia, mimi nawaambia. Toa pepo kwa jina la Yesu. Siku hizi wameanzisha mfumo wa kufinya pepo kabisa. Siku moja watatoa jicho. Lakini hiyo jini, kwa sababu jini la kwanza ni mkao. Natoka saa ngapi? Kuna watu wameamua kuoa house girl. Maana ndo ameonekana anaweza kufua. Akaambiwa bwana leo kama ikiwezekana mtandike kitanda. Akaonekana anatandika sasa vizuri. Sasa huyu ndo anafaa sasa huyu kutandika. Kwa mwingine akamshika kupenda. Amezidi. Ni kweli amezidi, lakini huyu jini alipata wapi nafasi? Siwatetei. Ila nataka nikufumbue nini? Akili. Jamani, hivi kupika vizuri nako kutoa pepo kweli? Si unaweza kaamua tu leo ukapika vizuri. Wangapi wananiahidi leo wataenda kupika vizuri? Leo. Na nitawapigia simu waume zenu niwaulize kama amekula vizuri. Wakila vizuri wanasemanga mbona? Aha. Na ni bora wangesema hawawezi, tuandalie darasa. Mimi hapa niko tayari kuingilia mimi, yani kugharimia. Tuwaletee mwalimu au fundishe kupika. Yes. Kwanza wajavitaka. Ngoja mama, hivyo vifaa unavyosema kwa ujumla wote kwa haraka haraka vinagharimu bei gani? Amen. Mpe mic jamani, je vipi? Au mna pepo? Unataka kutumia mamlaka kati mic yenyewe mjui kugawa. Aha.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una mwanamume mwingine, una watoto wawili, amekuachia shilingi 5,000, na katika hiyo 5,000 watoto wanatakiwa waende shule, umepewa hela.
Tatizo liko jana. Yaani 5,000 ya leo tatizo liko tatizo. Yaani jana ndio inatengeneza leo. Yeah. Na kama leo hiyo 5,000 umepewa hujajirekebisha, kesho ndo unanyimwa kabisa. Tatizo ni jana. Tatizo ni jana, sio leo. Leo ni matunda. Jana ilikuwa mmea umepandwa, leo ni matunda, sasa kuna matunda. Na hao waliosema vifaa hawana, huyu mtu ambaye mnasema vifaa hana, smartphone alionayo 800,000. Vile vifaa gharama yake na hii simu, kipi kina bei? Ndio hapo sasa. Kwa hiyo bado hamtakuwa na utetezi sana, badala tu ya kuamua kuingia field just one week. Hebu naomba mniahidi basi fanya angalau kwa wiki hii. Mtanipa habari. Mtanipa habari. Wiki moja tu. Hata kama ulikuwa hujazoea kuoga, basi anza leo basi. Kachukua hata perfume ya kukopa, atatoa hela jioni, mimi nakwambia. Wewe usimwambie kama umekopa, ila tu jitengeneze tu vizuri. Akija tu, yaani kesho hayo matumizi anayoacha, akiacha ndogo ni 50. Unalipa perfume ya watu bila hata kujua. Yes. Hivi unajua watu wengi ukitaka hela wakusaidie kupata hela, si ndio? Wanataka uandikie mpango wako ni upi. Uwacholee vizuri waone mpango wako. Wakiridhika unapewa hela. Kwa nini wengi hatupewi hela hata tukiomba? Kwanza wengi mnaosema Mungu nipe hela za nini? Swali ungepewa ungejibu swali. Si wengi zikija na kumbuka niliahidi mchango wa harusi 50 hizi kwanza nilipe. Kingine kwenye kikoba nilikopa ngoja nilipe. Kwa hiyo ni kama hazina kazi. Wachache huwa wakipewa hela, tukirudi mwaka kesho tukute zimeongezeka, wengi tutakuta zimeisha. Yaani zinazama. Kwa hiyo wakati mwingine niliwaambia msemo mmoja hivi, kwa kuwa jana yako sio nzuri, tumia leo. Hii leo itakuwa jana ya kesho. Na utaona matunda yake. Hiki Kiswahili tu kenyewe kinatengeneza maisha ukikitumia vizuri. Kwamba jana yangu ina historia mbaya. Kwa kuwa ni hivyo sawa, ngoja nitumie leo. Hii leo itakuwa jana ya kesho. Kwa hiyo unaweza kukuza kutoka 5,000 kwenda zaidi. Na sasa niwaambie siri, wengi walioweza waume zao hawaachi tu matumizi 5,000, wao wanakukabidhi zote zilizopatikana. Akwambia mke wangu, ninavyokupenda sitakupata shida, hizi zote Bando lote ikana. Tumia tu. Na ndio maana hapo ndo anasema mwanamke mwenye akili, kwa sababu kibibilia anenunua kiwanja cha kujenga nyumba kibibilia ni mwanamke. Yes. Ukipata mke mwema, lakini hao wanaowaza ubuyu, wanawaza sijui wanakula mataputapu mengine mpaka ukiangalia sasa, jamaa huyu ni mke au ni dole? Akikutana na mihogo yumo, akikutana na yaani bado ubuyu hapo ameshika, bado anaamua. Sasa kwa mazingira sasa, akianza mke mwema, mke mwema. Sasa moyo wa mume wake ufanyaje? Amini. Sasa nikikuamini nihangaike na mahera tena mpaka niibiwe kwenye daladala. Mimi nikiamini na kukabidhi tu. Nimeona sasa na kule chooni wako na majini kule. Mimi mara nyingi nikipata neema nikapata hela nakabidhi, huyu ndio mweka hazina wangu huyu. Basi. Unakuwa na mweka hazina nyumbani mwaminifu. Na simulizi umetumiaje? Maana mimi naamini mpaka naamua kutumia. Mpaka naamua kutumia ilikuwa ni sahihi mahali hapo. Lakini kuna mwingine huyo ni hatari. Kwa hiyo kuna wengine wamegoma kuwapa hela kwa sababu ya usalama. Lakini usalama huu ambao mpaka amesema kwa sababu ya usalama, shida ni jana. Ili ungeaminika ungekuwa na kanazo wewe. Halafu ujue raha ya mke akianza kutunza hela. Kuna wakati mke anaziangalia, na wanawake ndio wenye mzigo. Vile mnavyosumbuliwa na wenye nyumba pale, anayepata uchungu mwanamke. Kwa kuna siku anazishika za Mungu, tuongezee kipato. Mwisho naziombea. Naombea kazi ya mume wangu, amezishika mkononi. Alafu anaziweka. Mke mwema chuma ulete haingii kwenye hazina yake. Kwa sababu hela zinazotunzwa na huyo mke mwema zina maombi mazuri sana. Sasa ukanunua kiwanja hata mimi sijui, napewa tu hati. Au naambiwa tu wewe tukasaini tu kuna kiwanja kinanunuliwa namna hii. Wanajua kumeki hawa mama wakiamua. Mkiamua. Mambo mengine ni kwa sababu hamjaamua. Yaani mimi mume wangu haachi hela. Huyu mume wangu sasa kuoga kwenye uwezi, kupika kwenye tatizo, sijui heshima yenyewe huna. Jamani, wangapi wanaamkia waume zao? Sema mchungaji, niamkie jitu zimale zangu. Sasa kaa hivyo hivyo. Hivi unajua kahaba anaamkia? Kahaba anaamkia mkiamka. Akienda nje akirudi shika. Kahaba. Sasa watu wanatulazimika kuvumilia jamani, hilo ni jela. Hilo ni jela. Yes. Tena watoto wengine hawaamkii wazazi kwa sababu mama mwenyewe anamuona ni shida tu. Kawaida baba anatakiwa akija nyumbani apokelewe na watoto, japo ni vizuri, lakini labda kwa sababu ya mbio, ndio sawa. Kwa sababu ya mbio ndio wamuwahi, lakini wakimaliza na mbise zinazo unalipia pale. Hapa anaanza kujisikia raha. Mungu asante kunifikisha nyumbani salama. Anaweza kanena kwa lugha mtu ujue. Kwa kupokelewa tu. Ataanza kusema siri alizodhani siri zinafunguka zenyewe. Kwani watu wanakufa hata hawajaambiwa na nyumba ngapi, kwa sababu wewe sio salama ukijua nje. Semeni basi amina wanawake mlioko hapa. Sasa mabinti walioko hapo wanasubiria kiwa kitakuolewa eti wapewe kitchen party ya pili. Si ndio hii imeshaisha jamani. Mchungaji njoo tupe sema ipi tena jamani? Hamkuyaelewa. Na ndio maana nikasema ukikaribia kuolewa mwezi mmoja kabla hamia kwangu. Kama nitakosa chumba nitaamrisha kanisa nijengee chumba cha dharura pale nje. Cha mwanafunzi ambaye anapita kwenye kozi. Wengine hata kusalimia mchungaji hawawezi. Mimi sinaona tu. Kuna wakati nakaa pale kwa mama Luna anakuja mtu anakaa kuita bia. Anashika. Yaani amalizaga hata shika mwenyewe. Sasa mpaka nawazaga kukimbia. Nilikuwa nawaza kukimbia kisuzi imeshazoea. Kumbe ndio salamu zao. Salamu gani hizo? Na kuna tatizo la pili limeingia. Washirika wengi wananyenyekea karibu wanatambaa kwa mchungaji. Sasa mume akiangalia hayo yote, akiagiza sodo unavyoileta na unavyonyenyekea, yani baba mume anaangalia. Unajua wana wivu ujue. Nyumbani hiyo hafanyiwi. Anaona unafanya kwa mchungaji. Kuna nini hapa? Akitangulia nyumbani unaweza kukuta begi ziko nje. Yes. Kwa lugha rahisi, acheni unafiki.
Sijifanye kwangu wakati Bwana unaweza. Ibada kama hii ni njema, ianzie wapi? Nyumbani. Yes. Atakuja kuwatembelea. Tatizo wengine hawapokei simu. Maana wanataka eti nimwandae. Mimi nikija kwako ni dharura, wala sikuandai. Kama kweli unaoga, nataka nishitukize nione kweli umeoga. Yes. Yes, hata mama yangu siku moja alikuja hapa. Tulikuwa na mama mchungaji, tulistukia mtu yuko mlangoni kabisa, tayari mtu anaingia. Hata jamani kamanda, ingia kijeshi. Yaani mlangoni tunatoka tunagonga huyo hapo yani. Sasa wale wanaume wengine unakuta mpaka pensi kadogo. Ndio unaanza kwenda kuoga, ndio ubadilishe, watu wanakusumbua. Kilichoniokoa mimi nakaga smart. Hicho ndio kiliniokoa. Sio vizuri mchungaji anakuja saa 5 anakuta ndio mshirika na kanga tena moja. Huo ni mkahaba. Saa 5 mwanamke wewe vipi? Babu na kanga tu saa 5 jamani. Ina maana kufagia kwao tulifagia nje ukiwa na kanga hiyo hiyo. Jamani. Tunajifunza kutumia mamlaka, ila ili somo jua linachekesha lakini lina namna yake linavyokwenda. Uendelee kulielewa. Hizi mamlaka usitumie tu. Lazima ushuhuda kwanza. Jenga msingi. Shike mkono jirani, mwambie jenga msingi wa kutumia mamlaka. Who are you? Ndoa ikiibiwa tujue hapa kuna jini ameiba ndoa. Nikwambie tumia mamlaka. Ulikuwa umejitahidi na ujieleze kwa Mungu kwamba Mungu, kama unavyojua kwa namna nilivyoweza nilijitahidi. Kumbuka Mungu, nilishafanya hivi kwa ajili ya mume. Kumbuka Mungu, mkumbushe mambo Mungu, uone kama haitiki. Wewe umekazana tu kuita Baba Mungu njoo uokoe. Hey, njoo Mungu. Wewe mbona kwa kama mjinga? Kumbushe Mungu jambo. Hivi mwanamke gani alishatendea mema mumewe? Alishatendea mema mumewe. Na mume anakumbuka kwa kweli mke wangu nilimtendea mema. Yuko huko. Nitanyosha kesho, leo na nitakuwa nimekuwa tafakari kwanza. Tenda mema. Amen. Jamani, kuna watu wakaribisha hata mwenzao kula. Yaani wewe utakapojisikia njaa imefika wakati wako. Yes. Karibisha mtu chakula. Kingine cha kukaribisha maji ya kuoga. Siku hizi mimi mwenyewe nabeba ndoo naenda bombani mwenyewe. Kwa kumkaribisha hapa hayupo. Yaani mnaishi kijeshi. Tena kijeshi chenyewe nafikiri kozi. Yaani ni kama wanaume wawili wanakaa nyumba moja kwa namba, wametofautiana tu mavazi, ila ni kama vile wanaume wawili wanakaa nyumba moja. Maji wenzio wanakaribisha. Halafu je kutafsiri hali ya hewa kwamba leo kwa hali yetu mume wangu nipe maji ya kukandikia. Unamwogesha maji ya kukangi. Kazana hivyo hivyo. Halafu jiandae kutumia mamlaka kama utaweza siku hizi. Mabinti mnanipata ndugu zangu? Wangapi wako tayari kwenye mambo haya? Mtaweza. Ngese nikipata mume, yaani mimi nashangaa na kuchezea ume, yaani mimi nikipata wa kwangu ya tajitahidi yani. Hao watu walikuwa wanasema watajitahidi. Waulize ni nini kiliwakwamisha? Maandiko yanasema mlikuwa mnapiga mbio vizuri, mlikwama wapi? Kuna mahali walikwama. Kina Jessica wenyewe bado wanaweza weza, si mwanzo unaweza weza kidogo. Na dei na nini? Jessica, au unaweza weza au ushaanza kuchoka? Kila mtu ana mambo yake. Nitauliza. Na mimi nitakuwa nauliza kila wiki, anakuja mtu nampa mic atuambie. Wanawake mjiandae, nitaanza kuwapa mic mtuambie mmefanya nini. Unajua kwa nini nazungumza haya? Huwezi kutumia mamlaka kama una hatia. Kwa nini mume wako ametugomea kabisa kuokoka? Huu mwaka wangapi tangu tunaoa? Kuna mtu tuko naye mwaka wa 6 wa 7, mume amekugomea. Ina maana mimi bidhaa ninazozalisha ni mbovu kiasi hicho kweli cha kutugomea? Hata kama tuna harusi tumealika waume za watu, njoni basi. Mume hawezi kuja kweli mwaka wa kwanza wa mpaka wa 6 wote. Ametugomea kiasi hicho. Yaani mimi kweli natengeneza mke wa mtu awe mzuri, mume hawezi kuonyesha angalau kuja akaokoka. Manake ni kwamba huyu mke amekuwa mgumu, amegoma, ni sugu. Angekuwa mzuri mimi ningemwona mke mume wake angekuja.
Kwamba mchungaji, kama wewe ndio umemfundisha mke wangu sasa hivi yuko vile alivyo, hili ni kanisa napita sana. Kwa nini amegoma kusali na sisi? Mbona kama tunakutanika kufanya unafiki tu? Maana hawaoni nyumbani mabadiliko hayapo. Hata hizo salamu zenyewe hawa. Hivi tuwaulize, wanaume hizi salamu za kuamkiwa mnazipenda au hamtaki? Unaona? Sasa ni hivi, wakati mwingine nyinyi kama ujue mteja wako anapenda bidhaa gani. Ishi kulingana na mteja wako anapenda nini, mpe bidhaa anayopenda. Tuseme mimi. Kaeni hivyo hivyo. Ila haya ninayozungumza kuna siku itawazuia kwenda mbinguni. Haiwezekani mnaachana njia, unaenda mbinguni, mume anaenda motoni. Kama ulikuwa ni sababu ya mume kwenda motoni, kuna uwezekano kuungana naye. Kuna uwezekano. Kwa hiyo ili anza kulifahamu. Anza kulifahamu na uliweze. Delila aliwezaje kumvutia mpaka Samson, mtu wa Mungu, mnadhiri wa Mungu? Ina maana mume wako kule duniani ndo ana viapo vigumu sana vilivyoshindikana. Tabia yako kama nzuri, nani anakataa? Uzuri wa mke sio hii midomo mnaohangaika kuwekea damu, si mnawekaga damu siku hizi. Inakuwa kama kidonda. Eti ndio uzuri, wala sio sawa. Na hizi za kutengeneza nyusi kama unahangaika hapa na sasa. Nadhani huo ndio uzuri. Uzuri wa mwanamke wote wanafahamu kama ni nini? Ni tabia. Sasa muulize mwenzio, tabia yako ni ipi? Kwa mimi nakwambia, alafu mimi yani ninazungumza ni kwa faida yako. Kwa sababu atakayeanza kuenjoy ni wewe. Utavaa gauni mpaka litapauka sana, mimi nakwambia. Yes. Hii ya kuvaa gauni mpaka linapauka ulete bila pili. Tatizo, mama ameuliza swali vizuri. Tatizo liko jana. Kama jana sio nzuri, wanawaza hata gauni yenyewe wanawaza kwa nini walinunua. Nataka mambo yawe vizuri na Mungu atawale nyumbani kuwe na baraka tele. Kaa kwenye nafasi yako. Na ninyi msipige makofi tu kama nimewaambia wanawake tu, na sisi tuna kesi zetu. Tukafanye sehemu zetu. Wangapi wananiahidi watafanya hivyo? Mimi nimeuliza wote, wanawake na wanaume, wangapi wananiahidi watafanya hivyo? Yes. Kama ni wachache. Au ndio waliooa tu, wengine wote bado. Wewe watu wenzio wanaogesha mpaka mume. Dunia hii. Kuna mwingine amekuja kazini siku moja nikashangaa amepokelewa vizuri, akaketishwa, mara mguu akauchukua, mara akavua kiatu, mara na shoti na nini. Watu hata usifikiri mtu amerogwa. Sio kurogwa, ni huduma. Yes. Unahudumiana. Mimi nawaambia mambo ambayo kwa kweli kama mkiweza, yaani hapa patabadilika kuwa ni Yerusalemu. Safi. Tuseme amina jamani. Alafu jue ukijizoea ukazoea, ni mpaka utasikia raha. Siku hizi mume anaweza akatoka nyumbani wala bila kukuaga, yaani hujua anarudi saa ngapi. Na inakupa shida hata kupika. Hujui nipike mpaka muda gani? Na sheria zake pia hapendi kula kiporo tena ndo tatizo. Kwanza hajaniaga na bado hapendi kula kiporo. Naona kazi ipo. Lakini mungekaa vizuri, akitoka angekwambia. Na hata wakati mwingine unaweza kusema mume wangu, naona kama unakaribia kupika, si kama utachelewa, kwa sauti ya kike lakini. Atakwambia basi mke wangu nimeahirisha. Sauti ya kike. Kuna wanawake wengi hapa sauti za kike hawana. Kabisa. Kabisa hawana. Muulize mwenzi, hivi una sauti ya kike kweli? Mimi nitakuja nyumbani, mimi nakwambia nitakuja. Nitawaruhusu muongee nisikie sauti ya kike imo. Ujue kama ninyi mnaofanya biashara kuna sauti ya mwanamke akiwa sokoni. Kama ni mwalimu kuna sauti ya mwanamke akiwa darasani. Lakini kuna sauti ya mwanamke akiwa na mpenzi wa sina tofautiana. Sasa nyinyi kama hizi sauti msipojua kuzitofautisha, ongea na mume wako kwa sauti ya kazini. Kazana hivyo hivyo uone. Na mchungaji vipi umeelewa hiyo sauti? Na ukipewa madhabahu unataka kutuhubiri, usituletee tena sauti ile ya mapenzi tena. Kwa hiyo tofautishe pia. Usitufanyie Fanye sana ile sauti tu katuletea na sisi tena. Kila kitu kwa kiasi. Yes. Kila kitu na wakati wake. Nataka kutuonyesha kwamba unatusalimia kwa jina la Yesu kama sauti ya hiyo ndio situletee hapa. Hapa na sauti yake. Kitoka hapa tena ukiwa eneo lingine ongea sauti ya huko. Kila mahali kuna sauti yake. Shangilie Bwana kwa makofi. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Atukuzwe Bwana Yesu, atukuzwe, amen. Atukuzwe Bwana Yesu, atukuzwe, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Fuata maneno haya pamoja nami, sema: Baba Mungu, niko mbele zako. Neno lako ulilolituma kwangu ni msaada kwangu. Ninazidi kugundua udhaifu nilio nao na makosa nilio nao. Ninanyenyekea kwako nikisema asante kwa sababu unanipenda. Unataka niwe na furaha katika maisha yangu, na kwa sababu hiyo ninakubali kutubu dhambi zangu zote. Tabia yangu hii ninaahidi kuibadilisha leo. Nitabadilika, nitaanza kuishi sawasawa na neno lako. Bwana wangu nisaidie. Roho za mazoea, tabia za asili zilizonishika mpaka sasa ninazo, ninazikataa leo kwa jina la Yesu. Tabia yoyote mbaya isiyoridhisha nyumbani, ninaiamuru iniachie kwa jina la Yesu. Nataka niwe mwema kama Mungu unavyohitaji. Ninaahidi Bwana, nisaidie, niko tayari. Nijaze Roho Mtakatifu atakayeniongoza katika kuyatenda haya, maana siwezi kukupenda kama siwapendi walio karibu nami. Nisaidie Mwokozi, nisaidie Mwokozi, niko tayari kubadilika. Hili ni tatizo langu kubwa, limenifanya niwe hivi. Jana yangu ina historia mbaya. Niko tayari kutumia leo iwe jana ya kesho. Yaliyo mbele yangu ni mema na tena ni mengi, ninayangojea nikijiweka tayari. Asante Bwana kwa neno lako, kwa jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Yetu liye hai, mfalme wa mbingu na nchi, bariki wote walio tayari kubarikiwa, wainue wote walio tayari kuinuliwa, wafanye waongezeke walio tayari kuongezeka, wastawishe wote walio tayari kustawi. Utukufu na heshima ni kwako Bwana. Asante kwa sababu umesema na yule mwanamke pale. Huenda atabadilika leo, ataanza kuona mema utakayompa, ataanza kuona baraka ambazo amezingoja, ataanza kuona miujiza ambayo ameingoja. Kwa kufanya hivyo, atakuwa amethibitisha kupokea muujiza wake. Bwana ukamsaidie. Wengi kwa vile wanaenda kubadilika, kwa njia hiyo wana confirm miujiza yao. Kila anayestahili na apokee, iwe ni watoto na wawapokee, iwe ni kazi wape kupokea, iwe ni ustawi kwenye maisha wape kupokea, kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Mwokozi, uwe nasi tena kwa ratiba zote zilizo mbele yetu, tufanye vizuri e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, Amen.